Mzigo leo unaanza kwa kutuonyesha daktari huyu ambaye ameenda kwenye hii hospitali, na hapa tunaonyeshwa kwamba daktari huyu ni mtu ambaye anafanya kazi katika hospitali ambayo inajihusisha na kudhibiti ugonjwa mpya ambao umeingia, na mtu ambaye anakumbwa na huu ugonjwa anabadilika mwili na mwili wake unabadilika kuwa jiwe. Yaani ugonjwa huu ukikuingia unabadilika na unakuwa jiwe lenye rangi sawa na namna ambavyo ulikuwa. Kama ulikuwa mzungu basi unakuwa ni jiwe jeupe, na kama ulikuwa ni black basi jiwe lako basi unakuwa kama hivyo, na kwamba namna unavyoendelea kuishi siku moja unakuwa mgumu kiasi kwamba ukitoka nje upepo ukikupuliza mwili wako unasagika kama ambavyo jiwe la kawaida la udongo linavyopulizwa na upepo na kuisha, ndivyo ambavyo mwili wako unakuwa. Hatari kabisa. Sasa mzigo wetu bana unatuleta hapa kwa hawa vijana ambao wamekuja kuenjoy mambo yao ya ujana, na hapa wanaonekana wanavuta bangi, wanachoma sindano, na leo kuna binti mmoja ambaye alikuwa amekula zake sindano na mpaka akawa hajielewi kabisa, na mwenzao mmoja ambaye alikuwa ni mchora tatuu akaona huu ndo muda sahihi wa yeye kuamua kumchorachora binti huyu, akaamua kuanza kumchora katika namna ambayo binti huyu akiwa hajifahamu. Sasa binti huyu anayeitwa Alpha jioni yake anarudi kwa mama yake, na mama yake anagundua kijana wake anaonekana kama ni mtu ambaye ana homa hivi kulingana na joto kupanda. Anamchukua na kumleta bafuni huku akiwa anamuuliza, umekuaje, umefanya nini mwanangu, shida nini, mbona kama joto limekuwa kali sana kwenye mwili wake? Sasa wakati anamvua nguo kwa nguvu, anashangaa kumuona binti yake akiwa amechorwa kitatuu mkononi, na hapa anamuuliza, ulikuwa wapi na umechora vipi hii tatuu bila ridhaa yangu? Binti anamwambia, mama, mimi sifahamu, nimejikuta tu ipo hii. Mama yake anachanganyikiwa na kumwambia, hujui kama kuna tatizo sasa hivi? Vipi kama hiyo sindano ambayo umecholewa hii tatuu ina maambukizi ya ugonjwa huu mpya mwanangu? Kwani umefanya hivi binti? Hapa anajaribu kumwelekeza kwa sababu yeye ni mtaalamu wa magonjwa, na hapa anamwambia kesho aje kwenye hospitali kwa ajili ya kumchoma angalau sindano ya tetanus. Na leo mwanamke huyu anaenda kwenye majukumu yake ya kawaida, ambapo leo anakutana na mgonjwa wake ambaye anaumwa kwa muda mrefu, na hapa anaendelea kuwahudumia wagonjwa. Ajabu ni kuwa leo watu wengi wamekuja katika hospitali hii wakiwa na changamoto ya kufanana, yani wote wameshakumbwa na ule ugonjwa, na kwamba ugonjwa huu unapokufikia 80% peke yake unakata moto na hakuna namna ambavyo unaweza ukapona. Ndivyo ambavyo ugonjwa huu unafanya kazi. Sasa leo mama huyu akiwa ndani humu, akiwa anaongea na simu, akiwa anaongea video call pamoja na madaktari wenzake, anawaambia kuhusiana na hali ya binti yake ambayo anahofia kuwa inawezekana ikawa na yeye tayari amepata ugonjwa huyu. Sasa binti huyu akiwa anachungulia akahisi mama yake anamsimanga au anamsema akiwa na marafiki zake. Unajua mabinti nao. Hii ikamchukiza na akaona kitu pekee ambacho anaweza kufanya eti ni kutoroka kwenda kuishi na wale rafiki zake ambao tayari walikuwa wamemdhuru. Yani mabinti bana. Anafungua dirisha na kuamua kutaka kutoroka. Sasa akiwa anataka kutoroka hapa, anakutana na upepo mkali na kelele zinamsababisha mama yake ashtuke na kuhisi kwamba kuna kitu hakiko sawa. Na anapokuja huku anamkuta binti yake akiwa ananing'inia kwenye dirisha hili na kwamba eti anataka kutoroka kupitia dirishani. Anamwambia, mwanangu rudi, unataka kufanya nini? Binti anaporudi ndani, mama yake anaanza kumwambia, pole mwanangu, sikuwa na nia mbaya, nilikuwa nataka tu nikuonye kuhusiana na umakini wako kwa sababu unajua dunia tulionayo sio nzuri. Kesho yake asubuhi mama huyu anamchukua na kwenda kumkabidhi kwa nesi huyu na kumwambia kwamba amchome sindano ya tetanus. Lakini wakati anataka kufanya hivyo, Alpha anamkataza na kumwambia, bana, mimi sitaki kuchoma sindano bana, hebu nipe nijichome mwenyewe. Yaani mabinti bana, sio anakuwaga na shida gani hawa? Sasa nesi huyu baada ya kumwachia Alpha jichome sindano mwenyewe, anatoka nje na kukutana na mama yake, na mama yake anamwambia ahakikishe kwamba anachukua sample za ugonjwa ili aweze kumcheki binti yake kama kweli na yeye tayari amekuwa affected. Akiwa hapa, daktari huyu anakutana na vyakula ambavyo vilitakiwa viliwe na manesi wa hospitali hii, na hii inampa taarifa ya kwamba wao peke yao wawili ndio waliobaki katika hospitali hii na kwamba hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anafanya kazi katika hospitali hii zaidi yao. Hii inatoa taarifa ya kwamba madaktari na manesi wengine tayari wameogopa na wamekimbia kufanya kazi ya kuwahudumia watu ambao wamekumbwa na ugonjwa huu. Basi anaamua kuchukua chakula na kwenda kuwahudumia wagonjwa ambao tayari wako hapa, na leo anakutana na wagonjwa ambao wana hali mbaya, na hawa ni watu ambao ugonjwa wao umeshafika 85% ya maambukizi, na hii inaonyesha kwamba watu hawa wanaenda kupoteza maisha. Uzuri ni kwamba ugonjwa huu hauna utaratibu wa kuambukiza kupitia hewa, yani ni mpaka mgusane au uchomwe na kitu ambacho kilikuwa kimetumika kumchoma mtu mwenye ugonjwa. Na daktari huyu anapofika hapa anamkuta mgonjwa wake Ambaye tayari ugonjwa huu umemchukua maisha yake. Anamfunika kwa huzuni kama daktari ambaye anaumia baada ya kumpoteza mgonjwa wake. Leo tunamuona Alpha akiwa amerudi darasani kuendelea na masomo, na anapofika hapa mwalimu anamuita na kumwambia kwamba aje kuvolunteer kutokana na somo ambalo linaendelea hapa. Na anaposogea mbele, bahati mbaya bila kujua kidonda chake kinafunguka na kumwaga damu kwenye meza ya mwalimu, na mwalimu anamwambia ni nini hiki? Binti anasema alijikwangua tu bahati mbaya, na mwalimu anamwambia mbona hii ni kama vile ulijikata kwa makusudi hapa. Anyways, toka nenda kwa daktari wa shule akutibu. Kitu hiki kinamuumiza sana binti huyu na kuhisi kwamba pengine anabaguliwa, kwani hata wanafunzi wenzake wanaonyesha kumsimanga chini chini. Si unajua tena umbea. Sasa licha ya kuumizwa na hicho kilichotokea, Alpha anaondoka kwa hasira, na ghafla rafiki yake anayeitwa Adrian anamfuata na kumpa moyo kwamba usijali, ni hali ya kawaida hii, kwa hiyo aende tu kupata matibabu. Akiwa anarudi nyumbani kwao leo, anashangaa kukuta nyumba yao ikiwa shagala bagala na chumbani kwake pia kumevurugwa. Na anapoingia chumbani kwake anakutana na mtu huyu akiwa amelala chumbani hapa, anamkimbia na kujifungia huku jikoni. Sasa akiwa hajui cha kufanya, mwanaume huyu anagonga mlango nje ya mlango wake na kumwambia kwamba afungue asiwe na wasiwasi kwa sababu yeye ni mjomba wake. Na anapofanikiwa kufungua, mwanaume huyu anaonekana mkononi akiwa ni mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Na hapa mwanaume huyu anaanza kumwambia kwamba asijali, yeye ni mjomba wake anayeitwa Amin, japo tu ana muda mrefu tu hajaja kuwatembelea, lakini yeye ni mdogo wa mama yake, kwa hiyo yeye asiwe na wasiwasi. Alpha akiwa bado hamwamini mwanaume huyu, anaendelea kumnyoshea kisu na kumwambia aondoke kabla mama yake hajafika. Na mama yake anapokuja anamwambia mbona upo nyumbani wakati huu? Na anapomuona Amin anamwambia kwamba asiwe na wasiwasi, kwamba huyu kweli ni mjomba wake, na mbona hakuwa anaonekana kipindi chote hiki? Kuna kitu hakipo sawa hapa. Sasa leo tena Alpha amerudi kwenye hospitali ya mama yake huku kwa ajili ya kuendelea kuchoma dozi ya tetanus ambayo inawezekana ikawepo kwa ajili ya kumsaidia kuepuka magonjwa ambayo mzazi wake anahofia huenda akawa ameyapata. Akiwa hapa anamwona mwalimu wake yule aliyemfukuza siku ile darasani akiwa na mgonjwa ambaye pia ni daktari wa shuleni kwao, na yeye tayari ameambukizwa ule ugonjwa wa kugeuka kuwa jiwe. Alpha anashangaa kuona tukio hili. Sasa baada ya kuchomwa sindano, Alpha anaamua kurudi shuleni kwa ajili ya kuendelea na michezo yake. Wakiwa wanacheza hapa, kwa bahati mbaya mkono uliokuwa umeumia unaugusa mpira na mpira unakuwa na damu, kusababisha mwanafunzi mwenzake huyu na yeye kubakia na damu mkononi, kitu ambacho kinamfanya mwalimu wa michezo amwambie Alpha aondoke kwenye eneo hili la michezo, kwani huenda akawa tayari amepata maambukizi na hivyo atawaambukiza wenzake wote hapa. Anaamua kwenda kukaa kwenye benchi hili na kuendelea kushuhudia michezo, lakini anapomsogelea Adrian anamwambia pia aondoke kwa sababu huenda kweli ana matatizo yale ambayo yanazungumzwa. Hii inamfanya Alpha ahisi hata Adrian sasa hivi na yeye anamuogopa. Hii inamuumiza kinoma noma. Basi anakimbia na kurudi nyumbani, na anapofika hapa mama yake pamoja na mjomba wake Amini wanaamua kuondoka kwenda kuwatembelea ndugu zao kwa ajili ya chakula cha jioni. Wanapofika hapa wanakutana na watu ambao wamekaa kana kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, na wanapofika hapa wanaletewa chakula na wanakutana na ndugu zao wengine ambao wanaonekana kutokujali chochote kile kinachoendelea. Na ghafla mjomba wake Amani anaingia chumbani huku, na huku mama yake anamfuata na kumkuta Amani akiwa ameshikwa na ugonjwa ambao haufahamiki. Mama yake anamchoma sindano. Mzigo unatuleta huku shuleni ambako Alpha leo amefungiwa chooni na wanafunzi wenzake ambao huwa wana tabia ya kumbuli. Tunafahamu michezo ya watoto eh. Sasa tukio hili linamuumiza na Alpha anamtemea mmoja kati ya wanafunzi wale. Wanapokuwa kwenye mazoezi ya kuogelea, wanafunzi wale wanajaribu kumzamisha Alpha katika maji, kitu ambacho kinasababisha Alpha agombane nao na anapigiza mmoja ukutani hapa na kumpasua hatari. Tukio hili linampelekea mwalimu mkuu wa shule hii kumfukuza Alpha na kumrudisha nyumbani kwao. Na anaporudi mama yake anamfanyia vipimo na kugundua kwamba Alpha tayari ameshikwa na ule ugonjwa, hasa anapokohoa na kutoka vumbi mdomoni kwake na mwili wake kuanza kubadilika na kuwa mweupe kiasi kwamba yeye ameanza kubadilika na kuwa jiwe jeupe kutokana na ngozi yake. Hii inamsababisha mama yake afikirie kuhusiana na ndugu yake Amini ambaye amekufa siku chache baada ya kuwa infected na ule ugonjwa. Na hapa tunaipata siri nyingine kwamba kila kinachoendelea ni mawazo ya huyu mwanamke na kwamba ugonjwa huu tayari umemshika kila mtu tunayemuona hapa, na dunia tayari imekumbwa na ugonjwa huu, na kwamba kila unapopita unakutana na vumbi la maiti za watu ambao tayari waligeuka kuwa mawe na mwisho upepo ukawavuruga na kubakia kuwa upepo hivi. Na hapa tunamuona binti Alpha akiwa na mama yake kwenye gari na anashuka kwa ajili ya kumwangalia mama yake ambaye anatambaa kukumbatia vumbi la watu mbalimbali ambao yeye anaamini kuwa ni ndugu zake ambao wameuawa na ugonjwa huu. Hatari hii. Fikiria kama ugonjwa huu unaweza ukawa kweli, kwa maana ya kwamba ugonjwa huu mpya ukaikumba sehemu ambayo upo, itakuwaje? Noma. Hii inaitwa Plain Swahili, mimi naitwa Manoge. You're welcome. Subscribe.